Amekuwa rais wa Rwanda tangu mwaka 2003 baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka huo kwa asilimia 95 ya kura, nafasi ambayo alihifadhi katika uchaguzi wa mwaka 2010. Muhula wake wa pili ambao ni wa mwisho kulingana na katiba ya sasa ukitarajiwa kukamilika mwaka 2017. Lakini miezi michache iliyopita, Kagame kupitia wabunge amekuwa akitafuta maoni ya umma, nia yao ikiwa kufutilia mbali makataa ya kimihula. Sasa wabunge wa taifa hilo wanasema ni watu 10 pekee wasiounga mkono hatma ya Kagame baada ya kutafuta maoni ya zaidi ya watu milioni 3. Suala la Kagame kuendelea kuhudumu kama rais limezua mdahalo katika mitandao ya kijamii humu nchini. Hapa Levi Cones kupitia mtandao wa Twitter akamshauri Kagame nikinukuu, "Natumai bwana hutaharibu urithi wako kwa kuchagua kuwa rais wa milele." Kagame naye akajibu nikinukuu, "Jishughulishe zaidi kuhusu urithi wako kama una wowote wa kutafakari dhidi yake." Mwisho wa nukuu. Na hapo mjadala ukanoga, Wakenya wengi wakikashifu hatua ya kuongeza muhula, lakini Wanyarwanda hawaoni kasoro yoyote. Rais Kagame anasifika kwa kuongoza kikosi cha wanajeshi kilichomaliza mauaji ya kimbari mwaka wa 1994 baina ya Wahutu na Watutsi. Mwezi uliopita, Rais Barack Obama wa Marekani alikashifu jinsi marais barani Afrika hubadilisha sheria kuendelea kuhudumu, swala ambalo limepuuziliwa mbali na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Sam Gituku, Citizen Nipashe.